Maisha ya kina mama wanaojifungua na wagonjwa hospitalini. Wanahoji kwamba tangu kufungwa kwa taasisi za elimu kutokana na korona, uhaba wa damu umeendelea kushuhudiwa nchini. Wanji Sostin anatuarifu zaidi.
Mashabiki hawa kwa kauli moja waliandamana kuelekea katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, si soka tu, ila hii leo wamejiunga na wahisani wa kutoa damu kuokoa maisha. Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa madaktari tawi la Magharibi, wanahoji kuwa kufungwa kwa shule na makanisa kumezalisha ukame wa damu katika sekta ya afya, na kwa mapenzi ya soka wamejitolea kuokoa maisha.
Tumekuwa tukipata damu kutoka kwa mashule, makanisa na idara zingine ambazo tunaelewa ya kwamba zimefungwa kwa sababu ya janga hili, na janga hili limetuletea shida hii, na kwa sababu hiyo imebidi tukuje tusaidie.
Mashabiki hao wamedokeza kwamba watahakikisha kutoa damu kila mwezi, wakitaja kwamba itakuwa afueni kwa akina mama wajawazito na wagonjwa hospitalini.
Kuhakikisha kwamba hii 1000 unit ya blood kila mwezi itakuwa rahisi sisi kuweza kupata. Itakuwa ni vyema na tutaweza kuhakikisha kwamba Bungoma imesonga mbele, tumepata damu ya kutosha na tumehakikisha kwamba tumeenda mbele.
Ni program nzuri juu mtu akijifungua sometimes wana tend to lose a lot of blood, and saa ingine mtu anajifungua mtoto ambaye ako na complications, wanahitaji damu. So tukikuja hivi kudonate itakuwa poa, so that ikifika hiyo time ni rahisi sana mtu kupata damu because iko available.
Ni shughuli ambayo wanahabari katika kaunti ya Bungoma hawakuachwa nyuma, wakitaja kwamba ni bora kwa afya ya kila mwanadamu, wakihimiza ushirikiano kutoka kwa vijana wengine.
Ukitoa damu itaokoa maisha, itaponya mtu mmoja ama wawili ambao wako hospitalini, na kwa hivyo tunahimiza tu wale pia wako nyumbani waweze kujiunga nasi. Si jambo la mara moja, unaweza kuja wakati wote katika Bungoma Blood Transfusion Center ukaweza kutoa damu na itasaidia mtu huku nje.
Ni muhimu sana hususan kwa wanahabari ambao labda kwa njia moja ama nyingine hawajatoa damu. Kutoa damu sio kwa faida tu eti unasaidia yule ambaye hana damu, na vile vile unajisaidia wewe mwenyewe. Kwa hiyo kundi letu kama wanahabari ni vizuri sana.
Wanji Sostin, TV47.